Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we
Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, nimeona, nimeona, oh, nimeona, oh, nimeona, yeah. Woo. Nimeona Mungu asiyeshindwa, nimeona Mungu asopendelea.
Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Mungu, leo ni siku ya furaha kwa bwana harusi Musa Ndoba na bi harusi Regina Mathayo Matembo, bwana harusi Sosmi Tesha Wilbadi na bi harusi Adelina Pelagia Charles wanapoweka maagano yao ya mume na mke katika kanisa. Tunaombea udumifu katika maagano hayo. Tunamwomba Mungu akatawale katika maisha yao.
Za Mungu kwa maneno na matendo yao, wakitambua kwamba maisha ya ndoa, maisha ya familia ni kanisa dogo la nyumbani ambalo inabidi waishi kwa upendo katika amani na wamshuhudie Kristo kwa matendo yao ya kila siku. Tunaweka mbele za Mungu kwa sadaka hii takatifu ya misa. Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwategemeza na kuwawezesha watende yaliyo mema na wafanikiwe katika yaliyo mema kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Tukitambua tuko wa dhambi na wakosefu mbele za Mungu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo. Tuombe. Ee Bwana, usikilize maombi yetu na uwatazame kwa wema wana wako hawa uliowaamuru waadhimishe katika nyakati hizi binadamu, ili kile ulichounganisha kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na
Sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awaitaje. Kila kiumbe hai jina alikiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila wanyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu akautoa katika Adamu. Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Palikuwa na harusi huko Kana mjini Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwa pamoja naye alialikwa. Walialikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowakilikia, mama Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, kuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote mtakaloambiwa fanyeni. Basi kulikuwako huko na mabalasi 6 ya mawe, na yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha kila moja kati ya nzioki mitatu. Yesu akawaambia, jazizeni mabalasi maji. Na walipoyajaliza hata juu, akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai, wala wasijue yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwambia bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata wakiisha kunywa sana ndipo huleta hiyo dhaifu.
Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akawadhihirishia utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Takatifu tuliyosikia. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu, tumefika hapa kusali na kuombea maharusi wetu ambao wanaweka maagano yao mbele ya Mungu kwamba wataishi kwa uthabiti kabisa katika kumtangaza Kristo katika maisha ya ndoa. Wanajua wazi katika mioyo yao kwamba ndoa hii inategemezwa na maisha ya upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Wao wenyewe wanapaswa kuwa watu wa upendo, mke awe na upendo na mumewe na mume awe na upendo na mkewe. Kwa kuwa na upendo wa dhati kwa pamoja, watavumiliana kwa saburi, watabebana katika hali iliyo njema zaidi ya kumtukuza Mungu, na katika maisha yao yatafanikiwa. Kumbe moyo mzima wa maisha ya ndoa ni upendo. Upendo unapokuwa katika maisha ya ndoa ndiyo injini kubwa inayoongoza maisha yao yote. Upendo utakapokosekana katika maisha ya ndoa, tunaambiwa kwamba maisha yao yatakuwa magumu. Ndugu zangu, wanaposherehekea siku hii ya ndoa yao, neno la Mungu linatuangazia kwamba mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu kabisa, na mwanamke ameumbwa kwa jinsi ya pekee kabisa. Katika somo la kwanza ambalo tumesikia, tumeelezwa vizuri kwamba Adamu alikuwa amelala usingizi, akatwaliwa baadhi ya mbavu zake, Mungu akamuumba mwanamke. Na Adamu alipozinduka usingizini akasema, huu ni mfupa katika mfupa wangu na hii ni nyama katika nyama yangu. Mwanadamu aliumbwa kwa upekee kabisa na kwa design tofauti kabisa, na aliwaumba kwa sababu ana kusudio na mpango mzito wa mwanadamu akutawale ulimwengu, autiishe ulimwengu. Ndiyo kusudio la Mungu kwamba mwanadamu huyu aliyeumbwa akawe na mamlaka juu ya uso wa nchi anayoishi, akamiliki, akatunze na akawezeshe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe hii na kufunga ndoa, tuongozwe na neno la Mungu ambalo linatuambia kwamba huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Kama Adamu aliweza kutambua hivyo, niamini pia nanyi mabwana harusi mmetambua hilo kwamba mke wako ni mwenzi wako wa maisha, ni mfupa katika mfupa wako, ni nyama katika nyama yako, na si vinginevyo. Kama basi ni mwenzi wako, ni mfupa katika mfupa wako, ni nyama katika nyama yako, huna sababu ya kumpiga, huna sababu ya kumtolea maneno ya dharau ama dhihaka, huna sababu ya kugombana, kwa sababu wewe unayegombana na mke wako unaweza kukuita wewe ni kichaa. Ni kama tunakuona unatembea barabarani unazungumza mwenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja, nyinyi ni kitu kimoja. Kama mmeunganishwa na Mungu katika mwili mmoja, mfupa katika mfupa, nyama katika nyama, basi kwa nini mrushiane makonde? Au kwa nini mtukanane? Au kwa nini mchukiane? Binadamu hawezi kuichukia nafsi yake. Anapoichukua nafsi yake, maana yake amemruhusu shetani atawale, na shetani akitawala katika nafsi hiyo, basi vitu vya namna hiyo huonekana ama hutokea. Kwa hivyo ni matazamio yangu kwa ninyi ambao mmefunga ndoa hii katika mwezi Mei, mwezi wa Bikira Maria, kwamba mtakuwa tofauti, mkijua kwamba mkeo mumeo ni kitu kimoja. Huyu ni mwenzi wako, sio punda wako, sio mjakazi wako, bali mwenzi mwenye haki sawa, kama ulivyo na haki sawa ya kuishi, ya kumpenda Mungu na kumtumikia.
Ya Mungu. Hivyo katika kuishi kwenu basi mjue mnapaswa kwenda kwa mapendo, mnapaswa kwenda kwa kuvumiliana, mnapaswa kwenda kwa kusameheana na kwa moyo mapendo na saburi. Lakini zaidi ya hayo, katika somo la kwanza tumeambiwa mume atamwacha baba, atamwacha babaye, kijana atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Baba mdogo, shangazi pengine. Msifu Yesu Kristo. Basi maneno yanaomba mkae, maneno yanayotumika leo kwamba watawaacha wazazi wao na wataambatana na mkewe, ataambatana na mumewe. Ni kweli mnawapenda, mmewatunza, mmewawezesha kwa mengi, lakini mahali fulani lazima wajifunze kujisimamia. Ni lazima watambue kwamba yeye sasa ni kijana, yeye sasa ni binti, anabidi aishi kama mtu mzima mwenye mipango na mikakati ya kukabiliana na maisha yake na si vinginevyo. Ndoa nyingi ambazo wazazi wameweka mikono yao humo ama ndugu wameweka mikono yao humo, mara nyingi zimeishia kuharibika kabisa. Kubwa na la maana mnaweza kufanya kwa ndugu zetu hawa ni kuwaombea na kuwashauri pale inapobidi, lakini mtambue kwamba ushauri mtakaotoa wana uhuru wa kufuata, wana uhuru wa kusikiliza ama kutokusikiliza. Wasiposikiliza msinune, msikasirike, kwa sababu wameambiwa tayari na maandiko kwamba atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mumewe. Kwa hivyo hizi biashara za kukaa siku mbili tatu, unaendeleaje huko mwanangu? Unaendeleaje kijana wangu? Amekupiga, amekutukana, umekula, ni mtu mzima. Na kama ni mtu mzima, basi tuwaombee waanze vizuri kama walivyokwisha kuanza kwa maisha ya ndoa takatifu, na kwa neema zake Mungu aende vizuri, na Mungu akapate kuwategemeza wakijua kwamba wanapaswa kuwa watu wa sala, watu wa ibada na watu wa kumshukuru Mungu. Hivyo nanyi maharusi mtambue kwamba mnawekeza katika Kristo kwa njia ya pekee kabisa katika agano. Agano hili tunaloleta mbele ya Mungu na wanakanisa si agano lele mama. Maisha mnayoyaendea ni maisha ya Kristo na kanisa lake. Kristo alilipenda kanisa akakubali kufa kwa ajili ya kanisa lake. Alikupenda upeo akakubali kupoteza alivyo navyo kwa ajili ya kanisa lake. Bwana harusi, umempenda bibi harusi unayefunga naye ndoa leo, umempenda upeo, mtunze, mpende, mheshimu, msikilizane. Bibi harusi ambaye unaolewa leo, mpende mumeo, mtii mmeo, mheshimu mmeo, mpendane, muishi katika umoja, katika mapendo, maana hayo ndiyo maisha ambayo mmeitiwa. Lakini zaidi hayo, muwe watu wa sala, msali kuombeana. Mume umwombee mkeo, mke amwombee mumeo, mkitambua kwamba mko duniani. Kwa kuoa tu, kwa kuolewa sio tiketi kwamba ndoa haitavunjika. Ni lazima mchunge, umchunge mkeo, umchunge mumeo kwa njia ya sala, kwa njia ya utu wema, kuwa na lugha nzuri, lugha ya mapendo, lugha yenye kuhamasika katika kuishi pamoja kama mke na mume katika maisha yenu yote. Katika hali hiyo, mnaombwa msali zaidi, muongeze sala zaidi, kwanza kwa ajili yenu ninyi, lakini zaidi kwa ile familia ambayo mtajaliwa na Mungu. Kwani sala ya wanandoa pale mwishoni anasema vizuri kabisa, nyumba yenu iwe kanisa dogo na familia yenu iwe msingi bora wa taifa. Katika somo la Injili ni ile harusi ya Kana, ndiyo tumeelezwa kwamba bwana harusi huyu wa Kana aliwaalika Kristo, mitume na Bikira Maria. Walialikwa harusini kama walivyo ninyi mlivyoalika watu katika harusi yenu. Lakini mama Bikira Maria katika kupita kwake pale alitambua kwamba kinywaji kimepungua, kinywaji hakitatosha. Lakini kwa sababu alijua uwezo wa mwanaye, aliwaambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Wakajaza maji nzio mbili, nzio tatu. Muda ulipofika, Bwana Yesu alibadilisha yale maji yakawa divai njema. Watu wakashangaa, mbona divai njema imekuwa mpaka mwisho? Ni kwa sababu walimwalika Kristo harusini, ni kwa sababu walimwalika Mama Bikira Maria harusini. Hawakupungukiwa na kitu, waliendelea na ubora ule ule. Ndugu zangu, nyinyi mmeanza vizuri kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika ndoa hii takatifu.
Mmeanza vizuri, mmemwalika Kristo, lakini niwaombe pia katika mwezi wa tano mumwalike Bikira Maria katika maisha yenu kwa kusali rozari takatifu. Mwalikeni katika maisha yenu na mtamwona mwezi huu utapita, mwingine utapita, mwaka utapita, na mwingine na mwingine tena na kuendelea, mkiwa mmejaa na nguvu ile ile na ile ile ya siku ya kwanza ya ndoa yenu. Lakini mtakapomweka Kristo pembeni, Bikira Maria pembeni, kana maana hamsali jumuiya, hamsali kwenye familia, hampokee sakramenti ya kitubio, hamzingatie Ekaristi Takatifu, hamzingatie maagano yenu, mtakuwa mmetengeneza moto hapa duniani, maisha ambayo ni magumu sana kuishi. Kumbe mnapomwalika Kristo katika maisha yenu, Mama Bikira Maria katika maisha yenu, familia yenu itakuwa na amani, familia yenu itakuwa na upendo, mtadumu waaminifu na furaha itatawala mioyo yenu, na mtaona faida ya kuishi kama mume na mke katika maisha ya ndoa takatifu. Hivyo ni wasihi na kuwaomba msimweke mbali Yesu kwa Ekaristi Takatifu, msimweke mbali Mama Bikira Maria kwa rozari takatifu. Salini daima bila kuchoka, muombeane, mjue kwamba maisha ya ndoa ni kama ngome. Walioko ndani wanataka kutoka nje, walioko nje wanataka kuingia ndani. Kumbe katika hali hiyo mnaposali na kuombea na kutakiana baraka, magumu yatakayokuja katika njia yenu mtaweza kuyashinda. Mkishindwa kuombeana, basi ndio mwanzo wa kwanza kwa kusema kwamba nilikutana naye wapi? Mtaanza kuishi maisha ya lalamiko. Niwaombe mjenge na Kristo, na Kristo atawajenga ninyi na kuwa familia imara iliyojaa upendo na amani na mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaombe basi mjongee altareni kwa ajili ya sakramenti ya ndoa. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya wajumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo kwa sakramenti ya pekee, anawanemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Sosmi Tesha na Adelina, ndoa, kupendana, kuheshimiana katika maisha yenu yote.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watu mtakaopewa na Mungu walea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Tesha, unapokea Adelina Pelagia Charles awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Adelina Pelagia Charles, unampokea Sosmi Tesha awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu zote za maisha yako.
Ndiyo.
Uwalano huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana athibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia mjo baraka. Alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana apende kuzibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya upendo na uaminifu.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuwaombe hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliyesikia kila baba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, ee Bwana. Wawe na umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo apendana na kanisa lake, ee Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu, ee Bwana. Wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mbele za wazee zilizo njema, ee Bwana. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa, ee Bwana. Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa katika maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Majaliwa yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha imani, ili upendo safi wa ndoa takatifu upongezewe watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa wema wako unapanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kulivyoijaza dunia, kuzaliwa kiroho kuliongezee kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote waimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ndugu zangu wapenzi, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie baraka nyingi na neema yake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo na waliounganisha kwa agano takatifu kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo, awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, kisha ukapanga yote na kuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanaume asitengane naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha kuwa alichopenda kuunganisha si halali kamwe kutenganisha. Ee Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja katika Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. Ee Mungu uliagiza kwamba mwanamke ambatane na mumewe, Ndoa wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako, upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema na upendo na amani ikae ndani ya binti huyu Regina Mathayo Matembo na Adelina Pelagia Charles. Daima wafuate wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenza wa neema ya uzima, ampe heshima ipasayo, ampende daima kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wao, na baada ya kufikia uzee unaotimia mwishoni waufikie uzima wa milele wa ufalme wako mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tukiwa tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtakatifu mwenye baraka.
Bikira Maria Malkia wa Amani.
Utuombee.
Tumekwisha kumaliza kadiri ya misa, naomba tukae. Maharusi wetu watakasahihi katika sheria za ndoa, baadaye basi wataweza kuondoka.
Sikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana.